Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Hi everyone, it's your girl Zari, aka The Boss Lady, and I'm just here to let you know I do not have a Zari Foundation, and there's nothing like a Zari Foundation that is giving people jobs abroad where you have to pay them for all these services. Be warned, it's a scam. I have nothing to do with it. Do it at your own risk. Unfortunately, I will not be responsible.
Yes, kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukaona vina mchango mkubwa sana katika jamii, hasa tukianza kuwatumia wa celebrity ambao wanatufundisha vitu vingi sana, kwa sababu tumekuwa mashabiki zao na tunajifunza vitu vingi sana kutoka kwa Diamondplatnumz, lakini pia vitu vingi sana kutoka kwa Zari the Boss Lady, lakini bado hatujaona outcome ya Tanasha anakuja na vitu gani ili tuweze kuwa mashabiki wake ambao tunaenda kujifunza vitu vingi sana. Tulimuona Zari the Boss Lady akiwa Uganda akitoa misaada mingi, ni jambo jema. Lakini pia Diamondplatnumz tulimuona akiwa Tandale akitoa vitu vingi sana kwa watu wake, akirudisha shukrani kwa watu wake ambao wanampa support, ni jambo zuri sana. Licha ya kufungiwa kwa mziki, msanii mkubwa sana kutoka lebo kubwa sana Tanzania, namzungumzia Diamondplatnumz, bado haijatuvunja moyo kuendelea kumsupport. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kama Watanzania kuelimishana, licha ya hasara kubwa ambayo wameipata Wasafi. Sio jambo zuri, japokuwa Diamond halicheka sana baada ya Fiesta kufungiwa. Ni jambo zuri lakini sio baya kwa hatua moja ama nyingine, kwa sababu linatufundisha kuweza kuendelea kwa namna moja ama nyingine. Pointi ya msingi ni kwamba baada ya Zari the Boss Lady kushoot clip kuonyesha kwamba kuna watu ambao wanatumia jina lake vibaya kupitia social network, nazungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kwamba wanatumia jina la Zari the Boss Lady kuingiza mkwanja wao kwa kuwaibia watu ambao ni wanyonge, watu ambao hawaelewi kitu chochote kuhusu social network. Lakini pia kwa Natasha tumemwona bwana ana hang out kwenye status ya msanii mkubwa hapa nchini Diamondplatnumz, inamaanisha nyota yake bado inazidi kung'aa. Diamondplatnumz bado anaendelea kuikuza hiyo kapu ya Tanasha pamoja na Diamondplatnumz kupitia status IG yake, kitu ambacho ni kizuri sana. Je, matarajio yetu ni kumwona kaka yetu Nasibu Abdul anamuoa Tanasha au atarudi kwa Mama Zari kutokana na mafanikio ambayo yapo? Comment kupitia comment section hapo chini. Mimi naitwa Bonish David. Ciao.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.